Eh bwana, sikiza nikwambie. Jessica, tumeuza kiwanja cha Mampare pale, lakini wewe umenizunguka mimi, umeenda kukaa na Mampare, pesa yote mkazuia. Sasa mimi nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi, sijui mwafaka wangu kwamba je, pesa napewa au sipewi.
Magembe, mimi sijakuzunguka, si unanielewa? Sijakuzunguka. Bosi katoa hela, katoa hela ni ndogo, tumsubirie, kuwa na subira.
Tusubiria kati kiwanja kimeshauzwa tayari.
Shida ni bosi, sio mimi Magembe. Shida ni bosi, kuwa mwelewa.
Mimi huyo bosi mimi sijui kama ameshapata kiwanja, hati ameshapewa, anakuja kulipa kitu gani? Mimi nachojua wewe umenizunguka. Mimi nakuomba chonde chonde, tafadhali pesa tulioahidiana, naomba unipatie pesa yangu.
Magembe, niko yani, ninaongea na Mungu ananisikia kabisa. Kiwanja mimi hela bado hajatoa yote, katoa nusu.
Unajua kuna ndio maana kuna watu wengine wanalogwa hivi hivi. Unaelewa? Eh? Kuna watu wanalogwa hivi hivi, kudhulumiana huku huku. Yaani tunadhulumiana, tunageukana hivi hivi. Wakati bosi hajaja hajatoa pesa, mambo yalikuwa yako mengi. Bosi ametoa hela, sasa mambo ni mengi, si ndio?
Hapo ambacho hujanielewa ni kitu gani?
Basi hamna shida. Mimi nitajua nafanya kitu gani. Hakuna wewe si ndo na bosi hujaelewa chochote? Hakuna shida.
Nilaumu mara kiwanja sijui nini nini sijui nini, bosi hajatoa hela, mbona anakuwa sio mwelewa huyu mtu? Ndo kazi ya kufanya kazi na wanaume ambao hawajitambui, eh? Ina maana anashindwa kujiongeza kwenye akili yake. Mimi na jamani, naye bosi ananichanganya, yaani bosi ananichanganya sana.